Na mtazamaji, kabla ya ziara ya siku 4 ya Rais William Ruto katika mkoa wa Nyanza kuanza Ijumaa hii, vuguvugu la The Young Nyanza Professionals limewataka wakazi kumkaribisha. Wakizungumza na waandishi wa habari Nairobi, viongozi hao wamekaribisha ziara ya rais na mpango wake wa kuzindua miradi kadha wa kadha mkoani humo. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na taarifa kamili.
Huku zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya Rais William Ruto kuanza ziara yake rasmi ya siku 4 ya maendeleo katika eneo la Luo Nyanza, The Young Nyanza Professionals wamewataka wakazi katika eneo hilo ambalo kinara wa Azimio Raila Odinga ana uungwaji mkono zaidi kukumbatia ziara ya rais, kwani yeye ni ishara ya umoja wa taifa.
We are here today to officially welcome the president to Siaya, Migori, Homa Bay and Kisumu counties during his official visit. And as young people, first of all, we want to appreciate the thought by the president to visit our region, and also not just to visit, but to launch and commission several projects. As young people, we believe most of the projects that are going to be launched or commissioned by the president are going to, for the longest, support or make an impact in our lives as young people.
Wakati huo huo, wakiwataka viongozi wa upinzani kujitokeza ili kujadili maendeleo yanayofaa kupewa kipaumbele.
For us is to assert ourselves that we are also the people of Kenya, and no region should be left behind when it comes to development. For me is to urge our leaders at the local who are in the opposition party to be available for the president to be able to discuss development priorities of the region.
Rais Ruto ameratibiwa kuanza ziara hiyo Ijumaa hii katika kaunti ya Homa Bay, ambapo anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa kabla ya kuzuru kaunti za Migori, Kisumu na Siaya.
The president is going to be visiting Sony Sugar. There have been a lot of issues of debt, and farmers need either the debts to be waived, which I think to some extent we are almost there. There's also need to tell the president that we cannot just have a company that perennially has problems. Maybe we need to change the growth architecture or the way we conduct the business of sugar within the region.
Viongozi hao pia wamekashifu aina yoyote ya uhuni wakati wa ziara ya rais.
And this information goes to the Luo Nyanza leaders. We are aware that there is a plan to disrupt the presidential visit. The hooliganism nature is highly condemned. And to our fellow young men and ladies, msiwahi kubali mtumike. Gone are the days mtu anawalipa mwende mrugishe mkutano ya baba ya taifa. It's very unfortunate of that.
Hii itakuwa ziara ya 4 ya Rais Ruto katika eneo hilo tangu aingie madarakani.
Among our people, President William Samoei Ruto has been a blessing to us. He has visited us more than 4 times than any other regions.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.